Nimekuja tena. Nilikuwa kusunguka, nikasunguka, nikakusanya, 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 nikakusanya. Nikaongea na Raila Amolo Odinga, nikaongea na Uhuru Muigai Kenyatta, nikaongea na Kalonzo Musyoka, Munya, wote tumeongea, hata tumeachana saa hii, ambapo tulikuwa tumesukumana sana, ambapo nani tutaachia kiti ya Nairobi na finally, lakini juu sikukuwa nataka kuongea mambo ya Nairobi, tulikuwa nataka nani running mate, naye nimekuja naanza na ambapo watu watano, msukumano kubwa ilikuwa katikati ya Kalonzo Musyoka, Peter Munya, Ali Hassan na mtu mwingine anaitwa Martha Karua. Sasa hiyo mambo tumekaa chini, mimi Uhuru Muigai Kenyatta na hao watu tumekaa chini all Azimio, na tumetafuta tukatafuta tukaona ni nani, lakini Kalonzo alikuwa na shida kubwa, anasema anaweza toka naende, lakini sasa tumeambia Kalonzo tulia. Kuna uwezekano mkubwa tangu wakati tulianza kukuja kuchambua magazeti zetu, tukakuja tukamwambia Martha Karua is the best kuwania kiti ama wadhifa wa deputy. Sasa nimekuja kuambia hiyo ndio ukweli iko, na tumegojea leo tumebakisha siku 5 hawa wakuje, lakini Uhuru Muigai ameongoza hiyo mambo vizuri, na mwenye atakuwa akipeperusha bendera wakiwa na baba katika mlengo la Azimio ni Martha Karua. Kwa hivyo hiyo ndio tuko nazo. Mtu wa Azimio ukubali hivyo ndivyo kulivyo. Mwanamke ndio atakuwa mzuri sana katika kuvit. Hiyo ndio. Uko na swali lingine unaweza ulizia hapo? Uko sawa? Kwa hivyo ni vizuri kufollow na kulike na kusubscribe. Kesho nikienda kukutana na baba ama na Kenya Kwanza, ili tukuje nikuletee nikuambie ni mambo gani. Uhuru Muigai ameniambia nimsalimie, baba ameniambia nimsalimie, hata Kalonzo ameniambia. Pokeeni salamu za Martha Karua.